Anza na mada gani bibi?
Leo tunaanza na mada ulinzi kwa watoto wa kike,
Ni njia ipi inapaswa kumlinda mtoto wa kike? Na hii bibi inatokana na tamaduni yetu ya Kiafrika kwamba mtoto wa kike inaonekana ananyanyaswa, anafanya kazi zaidi,
na hasa zaidi miaka hii, lakini miaka ya nyuma ilikuwa si sana.
kwamba ni kitega uchumi cha kupata ng'ombe wengi, anaolewa katika umri mdogo, anapata matatizo katika ndoa hizo, hajui hata ndoa nini. Mtoto wa miaka 15 amepelekwa huko kwa lizee. Je, tumlinde vipi? Kuna umuhimu kwanza kumlinda au wako sawa?
Mtoto wa kike lazima umlinde. Kama wewe mzazi pia, kama ulilindwa, hata kama ukulindwa, unatakiwa lazima umlinde mtoto wako.
Mtoto wa kike anahitaji matunzo zaidi, kwa maana yeye sio mtu wa kutoka, kama anahitaji awe ndani, yeye ni mlezi. Kwa hiyo lazima kwamba yeye mwenyewe alelewe vizuri ili aweze kulea vizuri familia yake.
Yaani tunaweza kusema labda mtoto naye kujilinda ni yeye mwenyewe. Sababu kama miaka ya sasa huwezi ukasema kama mtoto umlinde, huwezi kama kusema mtoto huyu ukae, yani ukae naye wewe, ukae unamlinda kila sehemu. Anaenda shule peke yake, anarudi peke yake. Huwezi kujua kwa katikati ya vikwazo gani amepata. Lakini mtoto kama mtoto anatakiwa ajilinde yeye mwenyewe binafsi.
Mtoto wa kike na wa kiume, nani mwenye thamani kubwa?
Kwa Afrika anayethaminiwa zaidi sana ni mtoto wa kiume.
Kwa nini?
Kwa nini? Kutegemea na mienendo jinsi anavyokuwa anaenda yule mtoto wa kiume, kuna utofauti.
Jamani, hamna watoto wa kiume wakorofi wabaya wanageuka wazazi wao hawajali, na watoto wa kike wanaojali familia.
Mimi na watoto wawili, wa kike na wa kiume, lakini kwamba watoto wangu wale wote kwamba nawachukulia wako sawa.
Mimi kwa upeo wangu sasa hivi naona watoto wote wana thamani.
Tanzania kuna matabaka tofauti kuhusu watoto wa kike na wa kiume. Kuna matabaka mengine watu wanathamini watoto wote, yaani wote ni bora.
Mtoto wa kike akizaliwa watu hongera hongera, lakini akizaliwa mtoto wa kiume bwana umepata dume, bwana huyu ndio wakuleza ukoo, bwana huyu ndio wa kwangu.
Basi usimalize, usimalize kaka, atakuwahi hapa.
Nimekutisha.
Inanitisha sana.
Ni sahihi kabisa kwamba imani zetu wa Tanzania zimelenga kwamba watoto wa kiume wana thamani kuliko wa kike, lakini hizi ni imani potofu tu ambazo zipo na toka tu, kama tumezikuta.
Kama tunasema tumezikuta zimetoka kwao, walileta hii hali kwa nini?
Ndio tuliamini kwamba mtoto wa kiume labda anaweza akaenda vitani, mtoto wa kike hawezi kwenda vitani. Hii ndo ilisababisha kwamba wao wathamini sana watoto wa kiume kuliko wa kike.
Si sahihi kwamba kithamani labda mmoja amezidi au mmoja ameshuka. Mimi naona thamani yake ni moja, wote wanathaminiwa.
Mtoto wa kike wa kiume huwa anajicontrol, kwa mfano mawazo yake ashikiwi na mtu, ila mtoto wa kike anashikiwa.
Na wa kike ndo anashikiwa.
Kwa mfano anaweza akapata mwanamume, yule mwanamume akamshawishi kwamba aache shule na akaacha.
Sasa je, ananyanyasika vipi mtoto wa kike? Ndoa za utotoni mfano vingine.
Mtoto wa kike anakosa kama elimu, mtoto wa kiume anapata elimu.
Kutokana na mtoto wa kiume anapendwa sana kijamii, mtoto wa kike madhara gani huwa anayapata?
Tunayapata madhara mengi tu, kama hivyo ujauzito bado upo mdogo, kutokana na kama sasa hivi tunaweza tukasema labda mtoto anaenda shuleni afu anakataa kwenda shule. Akishakaa mimi mama mtu nishasema au baba mtu kashasema mizali ya kwenda shule basi mwacheni, si mwenyewe kakataa.
Lakini mtoto wa kiume akikataa shule watamlazimisha.
Watamlazimisha. Lakini mtoto wa kike akishakataa basi.
Ni kweli watoto wa kike huwa hawapewi haki zao za msingi, kwa sababu mtoto wa kike inahitajika kwanza mama awe karibu naye sana. Mama ni mtu wa kwanza kuwa naye karibu. Alafu pili, kwa sababu sisi wanaume tunaenda kazini na nini, yanayofanyika nyumbani saa nyingine huwa hatuyafahamu, lakini mama ni msingi mzuri sana wa kumlea mtoto wa kike.
Hebu tuende mtaani tuone nao wana yapi ya kusema.
Watoto wa kike hasa katika jamii nyingi za Kiafrika wamewadharau.
Wengine wanajitakia wenyewe. Utamkuta mwanafunzi anavaa kimini kidogo sana, ushaona bwana, tofauti na maadili, ushaona bwana.
Pia sisi watoto wa kike yani hatuheshimiwi au hatupewi nafasi ya kujieleza katika jamii, yani kwamba hatuna uhuru wa kutoa maoni yetu au mawazo yetu au michango yote katika familia zetu.
Wapewe uwezo na wenyewe wa kuongea, labda wanaweza kawa na mawili matatu, labda kwa sababu hatuwezi kujua, siwezi kuwaongelea nafsi zao.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Kama mimi mwenyewe na mtoto wangu, maana niseme kitu ambacho kipo.
Ongea mama.
Na mtoto wangu amekataa kwenda shule kutokana wa kike naye nyumbani.
Wa kiume wa kike?
Kutokana na nini? Alikuwa anasoma kijijini. Sasa ukatokea mdogo wangu mimi akaliwa na simba wakati anarudi shule. Kitendo kile kimemfanya yule kuwa na uoga.
Lakini ngoja kwanza mama, unajua hapa tutaongea kaliwa na simba, mnyama simba. Akina mwenzake mdogo wake alishuhudia akiona hivyo.
Alikuwa na miaka 14. Mpwawe, yani mimi mdogo wangu, mtoto wangu mimi sasa ndo walifuatana wote.
Ameshuhudia hicho kitendo.
Amemtafuna kabisa, yani akumbakisha kitu, tukaenda kuzika kichwa. Sasa kile kitendo kikamtia oga, akasema toka darasa la pili, akasema siendi tena shule. Kwa hiyo mpaka leo tumemng'ang'ania.
Umemleta da lakini.
Ndio ninaye sasa hivi.
Pole sana mama.
Asante. Tumemng'ang'ania kwenda shule akakataa. Mimi nikaenda mpaka shuleni. Kwa walimu mnisaidie vipi? Walimu akasema Mizali hataki kwenda shule, basi mchukue akakaa naye. Sasa kwa nini nimchukue? Wewe nenda tukakae naye. Basi mimi nimemchukua nakaa naye.
Kwa hiyo hata walimu wanachangia.
Walimu wamenikatalia kabisa katu katu. Hivyo naye mimi mwenyewe nahangaika shughuli zangu huko, mama ntilie, yeye analea wadogo zake. Sasa na hicho nacho kimoja hapo, kesho na kesho kutwa nikimkuta labda ana mimba, mimi nitashangaa. Kwa ajili yupo nyumbani anashinda, analala izidi apungue, anaangalia video, akitoka na hapo usingizi mnene, kaenda kucheza marede karudi. Sasa kesho kesho kutwa atakuwa mwali. Mimba na miaka 14, si anapata mtoto? Basi kashakuwa na madhara tayari.
Sasa mama kama hatakuwa na msimamo wa kumlea mtoto wa kike, basi mtoto wa kike atakuwa anapotoka siku zote.
Mtoto wa kiume na wa kike wanapata nafasi sawa katika vitu tofauti, elimu, katika kazi, katika nini.
Inategemeana kwamba upeo wa watu, kwa sababu kuna watu wengine nadhani ni sawa na kwamba wanachukulia watoto wa kike wako chini, watoto wa kiume wako juu.
Basi tuangalie uhondo.
Tutarudi kwenye maja. Tuone kauhondo kidogo kama alivyosema bibi kwenye runinga yetu hapa, alafu tutarudi kuna dapua mada.
Dara dara indo dara dara nani fa inipayo mizuka kila namna ya kitaa. Dara dara.
Changamoto ambazo mtoto wa kike anakabiliana nazo ni kwamba mtoto wa kike jamii imemweka kwamba ni mtu ambaye yuko duni, ambaye hawezi kitu. Kwa hiyo hata zikitokea nafasi za shule, za kitu chochote, huwa anaangalia kwanza mtoto wa kiume kwenye masomo, kwenye ofisini. Unakuta mtoto wa kike ni vigumu sana kupata hata kazi, kupata nafasi mpaka atoe rushwa ya ngono. Ingawaje kwa sasa hivi kuna wanawake ambao wako kwenye ngazi za juu na wanaonekana wanaweza, lakini bado wanawake wengi sana hasa vijijini wako katika hali duni. Yaani wanawake wachache tunaowaona ni theluthi ndogo sana. Kwa hiyo mila na desturi bado zinawakandamiza watoto wa kike.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani.
Hata wanawake wenyewe wanatakiwa waelimishwe ili waweze kujua haki zao, kwamba mtoto wa kike ana haki ya kwenda shule, kusoma, kupiga kura, kuheshimiwa, kuthaminiwa na kupata haki zote za msingi. Kwa hiyo mtoto wa kike akishajua haki zake za msingi atasimama kama yeye, na jamii pia itamsaidia kusimama. Ni hasa hawa viongozi wetu wa serikali za mitaa wanaona hivi vitu, na wao ndio wanaokaa katika jumuiya, wanajua kama mtoto fulani hajaenda shule, mtoto fulani ametoroshwa shule kwa ajili ya kuozeshwa. Kwa hiyo hii jamii ya chini ndio inatakiwa itoe hayo maovu ambayo yako chini huko, yapeleke juu ili yaweze kushughulikiwa.
Dala dala hinda dala dala nani fa.
Haya Tanzania tumeona hiyo video na tumeenda kuona ikishindilia mada tunayozungumzia. Narudi tupate suluhisho sasa. Je, tufanye nini? Imefika wakati Tanzania tubadilike kwamba mtoto wa kike ana sawa na tumpe nafasi. Tusiongee tu kwenye daladala kwamba wako sawa lakini kinadharia, lakini kwenye utendaji haiko au ni kitu ambacho hakiwezekani bwana. Sisi wa Afrika mtoto wa kike hawezi kuwa sawa.
Tuwape nafasi sawa, kwa sababu hata ukija kuangalia serikali hata kipindi cha nyuma ilikuwa serikalini wanawake walikuwa wachache, lakini ukiangalia sasa hivi serikali yetu ina maana kwamba imepiga hatua katika wanawake. Ukiangalia hata jeshini juzi tu tumepata hata nani rubani mke mwanamke. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba iko cha msingi zaidi kwamba tuwape nafasi hata watoto wa kike ili kwamba nao wanaweza.
Tuna haki ya kupata elimu na tuna haki ya kufanya vizuri, na kweli sehemu nyingine utakuta wanawake ndio wanakuwa wanaongoza, sio wanaume kama zamani. Na sasa hivi kwa kweli tunashukuru Mungu tunapata ile haki sawa.
Hauwezi ukaweza bila kuwezeshwa, inabidi uwezeshwe ndio uweze.
Naona kwa bila kuwezeshwa ndio uwezo. Wanaume wanawezeshwa? Hamna, wanajua, wanaweza wenyewe, wanaweza. Mtaka kuwezeshwa.
Wanawezeshwa ndio maana wanaweza.